Ikiwa leo ni tarehe 24 Mei 2021, hatimaye siku ya leo mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Adam Malima ameweza kukutana na viongozi mbalimbali wakiwemo wakuu wa wilaya, kamati za ulinzi na usalama, kamati za kisiasa pamoja na taasisi mbalimbali. Licha ya hayo kuendelea, lengo na dhumuni la kikao hicho cha pili ni kujadili na kufanya maandalizi bora ya kupokea mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021. Na hapa Mheshimiwa Malima anaelezea zaidi. Langu mie jina naitwa Nasir Abbas na hii ni Thinkers TV.
Tuupokee mwenge, tuhakikishe kwamba kwa sababu sisi ndio tunaupokea mwenge wa kwanza Tanzania bara, tunaweka viwango vya mapokezi ya mwenge ambayo huko mbele watu wote wanapata tabu kuyafikia. Kwa hiyo hata itakapofika tarehe 14 mwezi wa 10 kule Chato, yule mkoa namba 1 utakuwa unajulikana tangu mwanzo. Sasa hao wengine ndio itakuwa sasa watafute nafasi ya pili, na inakuwa kama ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo nataka tuende hivyo. Lakini mimi naupenda Mwenge wa Uhuru kwa sababu unapopita huwa unatustua kwa mambo mengi. Unajua Mwenge wa Uhuru unapopita tunagundua kwamba jengo hili kumbe lilipata milioni 500 za ukarabati wa kituo cha afya, lakini ndio hivi. Hivi tutaupitisha kweli Mwenge wa Uhuru hapa uje ukague hili jengo? Tunafunikia. Tunajua hapa pabovu, lakini tunaishi tunajua hapa pabovu. Shule, madarasa haya mbona? Na eneo moja la wilaya ya Bunda kule mwaka juzi tulikuwa tunajiandaa kupeleka mwenge, tumekwenda kuliangalia jengo darasa ambalo watoto wanatakiwa wahamie. Tumefika pale, badala ya kuupitisha kama mradi wa mwenge tukaukondem pale pale. Nikasema hili jengo livunjwe haraka sana, kwa sababu jengo lilikuwa lina cracks na lilikuwa halijaanza hata kutumika. Sasa of course kulikuwa na masuala ya workmanship na utaalamu uliotumika kujenga, lakini lile eneo lilikuwa ni eneo ambalo lina underground tremors, linatetemeka chini chini ya udongo. Kwa hiyo unaweza kulijenga na matofali umejenga hapo, unaamini uko vizuri, lakini likianza kutetemeka kule chini, ukija baada ya miezi 6 lime crack low. Kwa hiyo hata kwenye ujenzi wa msingi huwezi kulijenga kama unavyojenga jengo eneo lingine. Lazima msingi wake uwe na nondo na kadhalika na vitu chungu nzima. Sasa ukija kusema unajua jengo hili tulikuwa tunatafuta unafuu, kwa hiyo tumejenga darasa hili milioni 16 kama madarasa mengine, utakuwa unajiongopea. Msingi ule peke yake pale utakiwa uende milioni 2 za ziada, uweke nondo, uweke mawe, uweke mambo chungu nzima, ili in the long run darasa lisivunjike vunjike. Tukalikondem pale pale. Kwa hiyo nasema huu Mwenge wa Uhuru una baraka nyingi, unakuja kutuonesha mapungufu yetu, lakini pia unabainisha mafanikio yetu katika usimamizi wa miradi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa hiyo mimi niseme na awali, nilipoambiwa kwamba Mwenge wa Uhuru unakuja mwaka huu, hata katika mfumo wake wa kupita kwenye wilaya, bado mimi niliona kwamba ni jambo zuri. Na wakati huo nilikuwa nasema Mwenge wa Uhuru unaingia mkoa wa Mara tarehe 22 Juni. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaweka mazingira yote, na mara ghafla mkeka ukatoka, kibao kikabadilika. Mimi ndio ninapokea mwenge wa kwanza Tanzania bara.
Tarehe ambayo tunategemea kupokea mwenge ni tarehe hiyo 28, na tunaambiwa kwamba utawasili Mwenge wa Uhuru kutoka huko Unguja. Utaingia na ndege saa 2 asubuhi. Kwa jinsi hiyo ninawasihi sana kwamba tujiandae kushiriki, kuwa na hamasa kubwa, haswa haswa wilaya hapa kwetu mjini Tanga, washirikiane na sisi mkoa Ili kuhakikisha kwamba mnashiriki kwa wakati na kuwahi, kwa kuwa vigezo vinaanza kuhesabika tokea mwenge unapoanza kufika.